Karibu katika sehemu ya pili ya historia ya Mwalimu Julius Nyerere. Baada ya uhuru wa Tanganyika, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na viongozi wenzake wa awamu ya kwanza walielekeza juhudi zao katika kuwaunganisha Watanzania na kuweka misingi imara ya kulijenga taifa. Mwalimu alipinga sana ukabila na alitaka Watanzania wote wawe kitu kimoja na kuzungumza lugha moja ya Kiswahili.
Mwenzenu mmoja Gertrude Mongella sasa hivi ni katibu wa kina mama wa mkutano wa kina mama utakaofanyika Beijing. Gertrude alinikaribisha chakula jioni katika flat yake hapo New York. Akakaribisha jamaa wengine nikaona nao pale. Wakati tunakula, mama mmoja wa Kiganda ambaye anafanya kazi hapo kaniambia, mzee, mimi nilikuwa nafanya kazi katika Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Wakati tunafanya kazi katika Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, sisi watu wa Uganda tulikuwa tunajuana kwa makabila yetu na tunatajana kwa makabila yetu. Watu wa Kenya walikuwa wanajuana kwa makabila yao, huyu Mkikuyu, huyu Mjaluo, huyu Mluhya, na wanatajana kwa makabila yao. Watu wa Tanzania walikuwa kabisa kabisa hatujui makabila yao. Nilimwambia yule mama, ni wakati huo mama. Nilimwambia ni wakati huo, sio sasa. Sasa Watanzania wanaanza kuulizana makabila. Wanafikiri ni jambo la maana sana kujua kabila la mtu. Mnataka kutambika? Maana faida ya makabila iliyobaki ni kutambika tu basi. Lakini hasa ina maana gani nyingine? Katika nchi ya watu wazima kabila lina maana gani nyingine? Tukifanya mitambiko pale Butiama pale tunafanya tu, mimi niko karibu pale na chaka letu ambapo ndipo Mungu wa Watiama wale anakaa. Lakini kabila hasa Tanzania ya leo inazungumza kabila. Wazungu wale waliotutawala wana mataifa makubwa makubwa yametawala dunia. Leo wanaviona vitaifa vyao vile ni vidogo mno, wanaungana. Waingereza na jeuri yao yote wametawala dunia. Wafaransa na jeuri yao yote wametawala dunia. Wajerumani na jeuri yao yote wameipiga Ulaya. Leo wanaungana kuwa taifa moja. Nyinyi Waswahili, vinchi vidogo vidogo hivi mnazungumza makabila. Mnazungumza lugha ya makabila.
Mtuingize katika karne ya 21, mnapanda basi la makabila. Lakini tumeanza kuzungumza ukabila. Lugha ya ukabila hatuwezi kuzungumza. Wenzetu wanatushangaa. Wenzetu majirani, sisi ndio ilikuwa mfano wao. Mbona Tanzania hawazungumzi ukabila? Sisi tunazungumza ukabila. Mfano wao ulikuwa ni Tanzania. Tunataka kuwaiga majirani zetu katika hilo. Tunataka kusema Kenya wanazungumza makabila na sisi tuzungumze kabila kwa nini? Tunasema Uganda wanazungumza makabila na sisi vile vile tuzungumze ukabila kwa nini? Tunasema Rwanda na Burundi wanazungumza makabila na sisi tuzungumze ukabila kwa nini? Tunasema hivyo Watanzania bila haya. Kabila si jambo la kuonea haya. Kabila linakuwa ni jambo leo unaweza kusema katika basi unajitapa ukabila.
Mwalimu hakupenda ukabila baada ya kutembea sehemu mbalimbali na kushuhudia madhila ya ukabila. Kwa hiyo aliuona ukabila, ndio maana mwaka 1962 tangazo la kufuta ukabila ni mwaka 1962 Mwalimu Nyerere aliufuta utawala wa machifu, kwa sababu machifu walikuwa wakihutubia kwa lugha yao. Kwa hiyo mwaka 62 gazeti la serikali lilifuta utawala wa machifu na wakasema matangazo yote kutoka serikali kuu kwenda serikali za mitaa, vitongoji na vijiji yatolewe kwa lugha ya Kiswahili. Lengo alitaka watu wote wawe kitu kimoja, kwa sababu kuna baadhi ya machifu. Ndio maana ukienda leo Kenya mfano, kuna baadhi ya redio za lugha fulani, yani Wakikuyu wana redio yao kuanzia asubuhi mpaka jioni kinatangazwa Kikikuyu, lakini Tanzania hatuna redio namna hiyo, wala hatuna chombo cha habari cha namna hiyo. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, ni rais pekee Afrika aliweza kuyaunganisha makabila yote kwa pamoja. Kwanza kuna sababu mbili. Sababu ya kwanza, wakati wa kudai uhuru alizunguka kwa kila kabila kujaribu kuongea na wazee wa jadi na kuwakumbusha historia ya madhila ya ukoloni, tulikotoka, mila na desturi za babu zetu. Kwa kufanya hivyo aliweza kuungwa mkono na wazee wa makabila yote. La pili ni kwamba kila sehemu alikokuwa akienda alikuwa anawahimiza Watanzania umoja, mshikamano na misingi ya uzalendo. Kwa kufanya hivyo ukafufuka ustaarabu wa makabila kutaniana ili aweze kuishi pamoja. Mfano, Mwalimu Nyerere alikuwa akiwatania sana Wagogo, Wasukuma na makabila mengine, akiwaambia kwamba nyie Wasukuma watani zenu ni Wagogo, kwa sababu Wasukuma mlikuwa mkichukuliwa kutoka huko kwenu mkiletwa huko pwani kufanya kazi, Wagogo walikuwa wakiwashangaa njiani mlivyokuwa mnachukuliwa. Lakini Wagogo wengi hawakuchukuliwa kwa sababu walikuwa hawana nguvu kipindi hicho. Kwa hiyo ilifikia hatua Waarabu na wale wanaotafuta wafanyakazi watumwa walikuwa wanaruka Dodoma, wanakwenda mpaka Kigoma, wanakwenda mpaka Tabora, mpaka Shinyanga, mpaka Mwanza na sehemu zile kuchukua watu wenye nguvu. Afu nyie Wagogo kazi yenu ilikuwa ni kusimama barabarani na kuwashangaa wa misafara ilivyokuwa ikipitishwa na kwenda. Kwa hiyo hiyo ilifanya mpaka leo kuna makabila zaidi ya 125, tunaishi vizuri, hatuulizani, tunataniana na mwisho wa siku inakwenda. Lakini ukienda Nigeria, kuna makabila makuu manne, Wahausa na Wafulani ambao ni wafugaji, alafu ukija huku kusini kuna Waibo na Wayoruba. Wale watu hawataniani, kila mmoja amekuwa akiwaza namna gani ya kushika keki ya taifa. Tunajivunia Mwalimu Nyerere kwa kutuletea umoja na mshikamano. Makabila yote tunaishi vizuri, kazini, maofisini, kwenye nyumba za ibada, wote tunapendana kutokana na misingi aliyotuwekea baba wa taifa letu. Tuweke misingi mbele ya taifa letu kwa ajili ya maslahi mapana ya maendeleo ya nchi yetu. Hakuna maendeleo ya taifa lote kama watu hawapendani, kwa sababu kama watu hawapendani, watu watahujumu miradi inayofanywa na serikali. Lakini watu wakipendana wataweza kupeana fursa mbalimbali za kisiasa na kiuchumi, na mwisho wa siku taifa litapiga hatua.
Muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964 ni alama kubwa ambayo Mwalimu Nyerere na Mzee Karume walituachia. Zipo nchi mbalimbali ambazo ziliungana, lakini mwisho wa siku ziligonga mwamba na kuvunjika. Lakini muungano wetu bado uko imara. Hii ni kwa sababu ya misingi ambayo Mwalimu Nyerere na Mzee Karume waliiweka. Azimio la Arusha lililosisitiza siasa ya ujamaa na kujitegemea, kudumisha uhuru na amani na kuweka itikadi na sera ya kukabili ujinga, umasikini na maradhi. Mwalimu alipambania elimu Na kutamani kila mtu apate elimu ili kujenga taifa letu.
Vitu ambavyo alivisisitiza kama ajenda mojawapo ya maazimio ya chama cha tano ni kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata elimu ya msingi, elimu ya msingi na kujitegemea. Na elimu ya msingi ilikuwa ndani yake wamelenga kutoa ujuzi au stadi za maisha ambazo zinaweza kumsaidia huyu kijana Mtanzania anapopata elimu awe na uwezo wa kujitegemea. Ili ni kupunguza tatizo la ajira. Na kwa nini nazungumzia hili? Sasa hivi globally katika nchi za Afrika ikiwemo nchi ya Tanzania kumekuwemo na tatizo la ajira kwa sababu ya ongezeko la watu wengi. Serikali inapata taabu namna ya kuajiri vijana ambao wanahitimu vyuo. Ni kwa sababu ni kwamba vijana wengi walikuwa hawana stadi za maisha. Sasa napenda kushukuru kwamba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anapita katika nyayo za baba wa taifa. Ameona hiyo changamoto katika bara letu la Afrika, lakini pia katika nchi yetu ya Tanzania. Ameamua sasa hivi kupitia Wizara ya Elimu, sio ameanza kufanya maboresho ya mitaala kuhakikisha kwamba vijana kuanzia ngazi za msingi wanaanza kupata stadi za maisha ambazo zitakazowawezesha badala ya kutegemea ajira waweze kujiajiri. Hii ni katika hali ya kupambana na tatizo la ajira katika taifa letu ambayo imeonekana kuwa ni changamoto kubwa sana katika taifa letu. Lakini jambo lingine ambalo naweza nikamkumbuka baba wa taifa mbali na hilo la kwanza, baba wa taifa alikuwa muasisi wa utawala bora. Moja ya mambo ya msingi ambayo yanazungumziwa katika utawala bora ni namna ya kupambana na rushwa. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliona rushwa kama adui wa haki. Na hiyo ni ajenda ya Afrika kwamba nchi nyingi za Afrika, moja ya sababu ambayo inasababisha tunarudi nyuma kiuchumi, tunashindwa kusonga mbele ni kwa sababu ya kuongezeka kwa rushwa, ukosefu wa maadili. Lakini napenda kushukuru kwamba viongozi wetu wa Tanzania akiwemo mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa na kauli mbiu ya kuhakikisha kwamba tunapambana na huyo adui rushwa, kama ilivyokuwa falsafa ya baba wa taifa, kuhakikisha kwamba tunakuwa na utawala bora, kila mmoja anakuwa na haki, haki inakuwa ni jambo la msingi kwa Mtanzania ili kuweza kukua kiuchumi, kila Mtanzania akipata fursa yake kama jinsi katiba yetu inavyosema ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini chini ya uongozi wa Mwalimu Nyerere, Jumuiya ya Afrika Mashariki ilianza kustawi kiuchumi. Juhudi zilijumuisha soko la pamoja na uundaji wa miundombinu ili kuwezesha biashara. Mwalimu anakumbukwa kwa kuunganisha watu na baadhi ya viongozi wengine wa Afrika waliendana na falsafa zake katika kuwaunganisha watu wa nchi zao. Na sasa nchi mbalimbali zimejiunga na umoja huu licha ya kuwa nchi zao zina changamoto za kiusalama. Migogoro mbalimbali katika ukanda wa Afrika Mashariki unapaswa kushughulikiwa vyema. Viongozi kukaa chini na kuona ni kwa jinsi gani ambavyo wanaweza kutatua mizozo inayowakabili. Na hii ni kwa sababu ya kumwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kudumisha jumuiya hii ili iweze kukua kiuchumi na kisiasa katika kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye.
Kwanza mtu usimkatalie urafiki. Anapokuomba urafiki usimkatalie. Sasa atakapoingia kwako, na kwa sababu wewe ndio kaja kukuomba, basi wewe ndio unatakiwa kumpa maelekezo kwamba urafiki wetu huu masharti yake mojawapo ni hili hapa. Kwa mfano kama hawa wanaogombana, viongozi wa Afrika Mashariki wanatakiwa wawape sasa masharti kwamba tunataka amani. Na amani, unajua amani haiji eti kwa kusaidiwa labda na Umoja wa Mataifa. Haitatoka kule. Ni sisi kufikiria kwamba hiki kinatuumiza. Watakapojitambua hawa Somalia, hawa tuseme labda na nani hawa Congo, DRC, wakijitambua na kukaa wao na wananchi wao, swala la mgogoro wanaweza wakalimaliza, na hasa watambue kwa nini tunagombana. Unajua usipojua kwamba kwa nini unagombana, itakuwa kazi sana, utakuwa unapelekwa tu. Lakini utakapotambua kwa nini tunagombana, kisa cha kugombana kweli ni madaraka, kweli ni mali hizi ambazo tunazo, ambazo hata nisipoingia madarakani nitazitumia tu, kweli mpaka niingie madarakani ndio nizitumie zile mali? Hapana. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinatakiwa tukitoe kwenye ubongo wetu, Hao Wakongo wakitoe, wakae vizuri, waongee wao kwa wao, ndio amani itapatikana. Na wakishapata amani Kongo, basi watafiti na wataiboost Afrika Mashariki, kwa sababu nikiangalia Kongo ni nchi moja tajiri sana, na ndio maana wazungu wanaitolea udenda, wanataka Kongo isikae salama, na ni pigo kubwa kwao vile vile wazungu wanapoona Wakongo wanakuja Afrika Mashariki kujiunga na sisi, ni pigo kubwa kwao, kwa sababu tutakapozidi kuwaelimisha na kuwapa elimu waache vita, wao wapendane, mzungu kula atalia. Na mimi hicho ndio nakitaka, Wakongo wakae chini ili wawe salama. Unajua, toka Mwalimu Nyerere afariki tunasoma tu vitabu na kuzungumza tu hapa na pale, lakini hii iliyoanza kati ya Uganda na Tanzania na kuundwa kile chombo wanachokiita Afrika Mashariki Fest, ni kwamba hiki chombo kimeundwa ili kujaribu kufufua na kuleta moyo wa kufuatilia yale maono ya Mwalimu, na kama tutayafuatilia tutafika mbali. Leo ni miaka 25 toka fariki, lakini hatukuwa na chombo kama hiki. Lakini Uganda kwa sababu naweza nikasema ni waamini sana wa Mwalimu Nyerere, vision za Mwalimu Nyerere. Na hata ukienda, sijawahi kuhudhuria kikao hata kimoja cha Rais Museveni, hata kwenye sherehe asimzungumze Mwalimu. Na ndio maana unawaona vijana wengi wanajaribu kujiuliza, hivi huyu Mwalimu alikuwaje? Ndio maana umeona wamesafiri wengi kuja hapa.
Na ikumbukwe kwamba jukumu la kizazi cha kina Mwalimu Nyerere na viongozi wenzake wa Afrika akina Kwame Nkrumah, Abdul Nasri na wengine lilikuwa ni kupambania uhuru wa nchi za Afrika, na kwa sasa uhuru tunao. Mapambano ambayo dunia inayatazama kwa sasa ni vita vya kiuchumi ambavyo viongozi hawa waliviona na kutuachia jukumu la kupambana katika vita hii kubwa katika kukuza uchumi wa nchi zetu. Lakini je, vipi kuhusu watu mbalimbali nje ya nchi, wanamkumbuka vipi Mwalimu? Na je, ni kitu gani hasa wanajifunza kupitia Mwalimu Nyerere?
I mean, we're here because obviously celebrating Mwalimu's the 25th anniversary of his death.
Tuko hapa kwa ajili ya kusherehekea maisha ya Mwalimu. Ni miaka 25 anakumbukwa kwa kuileta pamoja Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Celebrated here is his
Kitu ambacho ni kizuri sana, ingawa sio kitu rahisi.
unity and integration.
Nimekuwa nikitembea sehemu mbalimbali katika Afrika Mashariki na nimeijua vizuri.
And
Nimejifunza kwamba utamaduni wa Afrika Mashariki katika nchi wanachama unafanana sana, ingawa lugha zinaweza kutofautiana, na unaweza kuona baadhi ya watu kama vile nchi ya Uganda hawaongei lugha ya Kiswahili.
some practical of that your life.
Tukiangalia nchi kama vile Burundi na jirani yake, lugha zao zinafanana na matatizo ambayo yanawakabili yanafanana.
East Africa, throughout East Africa are very, very similar. And although the languages may be somewhat different, most people in Uganda don't speak Kiswahili and so on, and likewise in Rwanda and Burundi. Nevertheless, the cultures themselves are very similar. The problems people face are very similar.
Lakini ukiangalia juhudi za Mwalimu Nyerere ilikuwa ni kuhakikisha nchi hizi za ukanda wa Afrika Mashariki zinashirikiana kiuchumi, kisiasa na kijamii katika kuvuka mipaka ya nchi za wanachama na kufanya biashara bila usumbufu wa aina yoyote.
As a result, there is great wisdom in Mwalimu's push for political and economic which was his main focus. And I think as one gets economically, he wanted a common currency, and as one gets that, and as trade barriers go down, and so on and so forth, there'll be much greater movement across national border lines, which will help integrate social integration.
Na hii itasaidia ushirikiano katika jamii.
Baadhi ya watu mbalimbali kutoka Uganda wanajivunia uongozi wa Mwalimu Nyerere na kuvutiwa na mbinu ambazo Mwalimu alikuwa akizitumia katika uongozi wake, na wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kuhusu Mwalimu.
And why him? Because he is unique in our history as East Africa. He had big dream for the unification of East Africa and let alone Africa. The black.
Kwa nini Mwalimu? Kwa Kwa sababu alikuwa ni wa kipekee. Alikuwa na ndoto kubwa kwa umoja wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Tuko hapa kwa kukumbuka katika miaka hii 25. Ninajivunia mimi ni miongoni mwa watu kutoka Uganda kuja kusherehekea maisha yake. Tuko pamoja na vijana wadogo ambao wanataka kujua zaidi kuhusu Mwalimu Nyerere kwa kile alichokifanya katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Alikuwa ni nguzo na alama ya kipekee, na unaweza kuona jinsi alivyokuwa na upekee. Alitaka tuungane. Uganda tulikuwa na sheria nyingi ambazo zilitokana na kugawanywa kwa bara la Afrika. Mimi natokea Buganda kwenye kabila ambalo lipo zaidi ya miaka 1000. Lilikuwa na heshima zake na jinsi mambo yalivyokuwa yakienda, na wakoloni walitugawanya ingawa tulikuwa ni watu ambao tumetoka nchi moja. Kutoka Buganda unapata Uganda. Lakini kutokuwa na umoja kulisababisha migogoro, na tunashukuru rais wetu Museveni alipokuja. Na ndio alikuwa ni mwanafunzi wa Mwalimu Nyerere. Museveni alipokuja mambo yalibadilika. Alisema ndiyo tuna makabila, tuna aina tofauti za imani za kidini, lakini inabidi tuangalie mbali, tusikubali kugawanywa. Tuna makabila yetu, lakini tuone kila mmoja wetu ni ndugu. Na kwa sasa Uganda ina umoja, na unaweza kuona ni moja ya nchi ambayo iko kwenye umoja huu wa Afrika Mashariki. Unaweza kutokea Uganda, Tanzania, Rwanda au sehemu yoyote katika Afrika Mashariki, lakini wote ni watu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo kuna umoja katika tofauti, na huo ndio msingi ambao nchi yetu ya Uganda imeubeba katika kuwaleta watu pamoja. Umoja katika tofauti.
Needed to have diversity, but there is need to have unity in diversity.
Jambo la kuigwa ni kwamba vijana wadogo kutoka Uganda walisafiri umbali mrefu wakitamani kujifunza kwa undani kuhusu uongozi wa Mwalimu Nyerere. Huwa wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Lakini je, vipi kuhusu mimi na wewe?
Yes, I might be having variety of reasons as why I'm here, but basically
Kuna sababu mbalimbali za mimi kuwa hapa, lakini sababu kubwa ya msingi ni kujifunza zaidi kuhusu Nyerere. Mwaka jana tulikuwa tukimwongelea sana, na pia tuliongelea Afrika Mashariki na wale viongozi wa kwanza. Na hili jambo la kuja Butiama lilivyokuja, nilipata mwamko na kusema huyu alikuwa kiongozi wa pekee. Alikuwa ni nguzo, inanibidi niende. Inanibidi nijifunze mengi kuhusu huyu kiongozi. Unajua, unapokwenda kwenye chanzo, unapata ukweli kuhusu yeye. Huwa wanasema unapokwenda kwenye chanzo ndio unaweza kupata ukweli wote kuliko mtu akuletee taarifa. Na nikaamua kuja kwenye chanzo chenyewe. Kuwa kiongozi sio kitu cha mchezo. Mimi ni kiongozi na ninapenda kujifunza zaidi kupitia yeye.
how he managed to be a leader. You know, leadership isn't something to joke with, but I want to, because I'm a leader, I want to learn more from him. What I like most in his leadership is that he was selfless. What I mean by selfless, like he was a kind of a leader who could not
Ninachokipenda zaidi katika uongozi wake ni yeye kutokuwa mbinafsi. Hakuwa mbinafsi hata kidogo. Ni kiongozi ambaye hakujifikiria yeye mwenyewe. Kuna baadhi ya viongozi hujifikiria wao wenyewe, labda familia zao. Huyu ni kiongozi ambaye alifikiria Afrika, alifikiria wengine. Alianza na Tanzania na kuifanya kuwa moja na kwenda nje ya. Napenda hii falsafa yake ya kutokuwa mbinafsi. Ingine ninachokiona kwa kiongozi huyu, alikuwa ni mtekelezaji. Akisema neno basi atalisimamia na litafanyika. Katika elimu ndogo nilionayo kuhusu yeye ni kwamba alisimamia maneno yake mpaka mwisho wa uhai wake, kusimamia umoja wa Waafrika. Alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa na uthubutu wa kuanzisha kitu. Na hii baadhi ya viongozi huwa ni waoga katika kuanzisha mambo na kujiuliza maswali mengi, nianzie wapi? Itakuwaje nikianza? Ni nani atanilipa? Hiki pia kinanivutia kwa kiongozi huyu. Ninaifurahia Afrika Mashariki. Ninafurahia umoja huu na rais wetu wa Uganda.
Huwa najiuliza ni mambo gani ambayo yanamfanya kutuongoza vizuri hadi hivi leo. Nilikuja kujifunza kwamba alikuwa ni mwanafunzi wa kiongozi huyu. Kusema kweli, huu ulikuwa ni urithi mzuri sana na ninathamini sana na niko hapa kuendeleza kujifunza.
And our recent director told us that he also got knowledge from this man. So that's a great legacy. And of course, I appreciate it. So I'm here to continue knowing. The East Africa, basically, it started with three countries. As you've said, it was Uganda, Kenya, and Tanzania. And this man was the spearhead, like, as in he headed this, he called upon his fellows. I remember it was
Umoja wa Afrika Mashariki ulivyoanza, kiongozi huyu alikuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha umoja huu wa nchi hizi unasimama imara. Na nilichojifunza ni kwamba kuna baadhi walikuwa wako tu na wao walikuwa wanaona karibu, lakini kiongozi huyu alikuwa na ushawishi wa kuwafanya watu wamfuate. Ndio maana nikasema kiongozi huyu alikuwa ni mtekelezaji wa maono yake, na ndio maana hakuwahi kushindwa.
That's why I say that this man was on his word, his dream. That's why it is not failing.
Mambo yote haya ni maono ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Vipi kuhusu siasa zake katika Umoja wa Afrika, kuanzishwa kwake, diplomasia za kimataifa katika kupigania kile ambacho Mwalimu alikiamini? Usiache kufuatilia sehemu ya tatu ya ushawishi wa Mwalimu Nyerere aliyokuwa nao katika kujieleza, uongozi na mitazamo ambayo Mwalimu alikuwa nayo katika siasa za kimataifa.